Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa sana ni hii issue ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kumfikia followers Wema Sepetu. Kama ambavyo nimetoka kukuletea taarifa kutoka kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi ni moja kati ya watu wa karibu sana na Hamisa Mobetto, ni rafiki anampenda Hamisa Mobetto. Japo ndo hivyo, ikija kwenye swala zima la kuumbuana pia Mange Kimambi anamuumbua, lakini anampenda Hamisa Mobetto. Wema Sepetu walikuwa wanapendana pale kabla, lakini kwa sasa hivi kutokana na hizi mambo za Mange Kimambi, Wema Sepetu kidogo ameingia uadui naye. Kwa sasa hivi ni Mange Kimambi pamoja na Wema ni maadui, au sio? Sasa ameweza kufurahia sana Mange Kimambi swala zima la Hamisa kuweza kumfikia followers Wema, na kule ukipita kwenye akaunti yake, kwenye app yake kule ameweza kumpongeza sana Hamisa Mobetto kwa hiyo hatua ya kuweza kuingia katika wanawake ambao ni wana followers wengi Tanzania, kwa sababu aliyekuwa anaongoza ni Wema Sepetu. Kwa hiyo sasa hivi wanaongoza wawili, maanake wapo katika namba moja wote wawili, wote wana followers milioni 9.8, Wema pamoja na Hamisa Mobetto, au sio? Sasa ukiachana na hivyo, comment zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akizungumza lake, lakini vile vile watu wengi sana wanazungumzia issue nzima ya kwamba wote wana followers milioni 9.8, lakini Hamisa Mobetto yeye kaposti posti 1215, lakini Wema Sepetu yeye kaposti posti 925. Vile vile pia Hamisa Mobetto yeye kawafollow watu 1928, lakini Wema Sepetu kawafollow watu 606 tu. Kwa hiyo hapo pia watu wengi sana wanakuwa wanalinganisha hivyo vitu. Ukiachilia na hivyo, kuna vitu vingine pia ambavyo wanavilinganisha. Huyu hapa anasema Wema Sepetu ni star kabla hata ya Instagram haimtambui. Mwingine akaja akasema kwamba mtu kafollow watu 2000 unamfananisha na Wema Sepetu aliyefollow watu 600. Mwingine akasema kwamba huna akili wewe, kwamba Hamisa Mobetto alimzidi lini Wema Sepetu followers, kama hujui kitu ulizaga. So huyu hapa nadhani alikuwa ameandika kwamba Wema ndo kamfikia Hamisa followers. So ndio maana huyu hapa akawa amemind kwamba tangu lini Hamisa alimzidi Wema followers. Kwa hiyo sasa hivi msemo wa Mange Kimambi kwamba atakayempita mwenzake, kwa sababu wote si wako 9.8 alafu wote wako namba moja manake hapa nchini Tanzania kwa kuwa na wanawake wenye followers wengi. Kwa manake Hamisa akimpita basi anashika namba moja, Wema akimpita basi anaendelea kushika namba moja yake ambayo alikuwa nayo toka awali. Kwa hiyo hapa tunaangalia sasa kwamba ni nani ambaye atampita mwenzake. Mwingine akaja sasa kwamba this is the end of Sepenga. So hapa anachokiona kwamba huu ndo mwisho wa Sepetu. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema sawa, lakini tunawaombea heri katika followers wao. Mwingine akaja akasema sio Hamisa kamfikia Wema jamani. Mwingine akaja akasema kwamba Hamisa ndio kamfikia Wema Sepetu. Kwa hapo watu wanaanza kumrekebisha huyu aliyeleta taarifa kwamba bwana Wema kamfikia Hamisa followers. Mwingine akasema kwamba Wema alivyopungua na followers wake wakapungua, ila akinenepa tu followers wake wote wanarudi. Watu wana vituko. By the way, kuna watu wengine pia walikuwa wajui jamani faida ya followers. Faida ya followers, hao ni mtaji. Hao ni mtaji kwenye biashara yako yoyote ile ambayo unaifanya, lakini vile vile hao ni mtaji, wanakuingizia hela muda wowote saa yoyote, kwa sababu kuna sasa hivi kuna ma endorsement na nini, watu wanaweka biashara zao kwa watu ambao wana followers wengi kuwatangazia, unaona bwana. Kwa hiyo ni sawa sana kipindi kile ambapo Wema Sepetu anasema kwamba sasa hivi naanza kutangaza matangazo ya biashara kwa yeyote ambaye ana biashara yake, basi analeta matangazo, analeta biashara yake, anamtangazia, then pesa fulani unalipa. Kwa maana hiyo ni pesa inaingia. Ukiachilia mbali na hivyo, kuna makampuni ambayo yanakufuata, yanakupa biashara zao, mnaingia mkataba, unakuwa balozi wao sababu ya followers. Mwingine akasema kwamba angalia Hamisa Mobetto ka follow watu wangapi na Wema ka follow watu wangapi. Anasema Wema yupo juu daima. Mwingine akaja akasema kwamba hamna mzee hiyo. Anasema hiyo sio sababu kabisa, ila followers wapo sawa, kila mtu ana follow watu wanaowapenda kuona content zao.
Mwingine sasa kwamba bora wewe umeongea ukija hata kwenye posti za Hamisa Mobetto ni nyingi kuliko hata za Wema Sepetu. Mwingine sasa kwamba anauza masikio ya panya bei nafuu. Mwingine akaja akasema kwamba angalieni jamani na wamefollow watu wangapi kwenye following pale pamoja na posti zao. So watu wengi sana wanadili na hicho kitu kwamba Hamisa kafollow watu wengi sana, watu 1928, lakini Wema Sepetu akafollow watu wachache tu, watu 600. Hii hapa hivi ni sawa na ile ya Wizkid pamoja na Diamond Platnumz. By the way, sijui hao Wizkid pamoja na Diamond wameshafikia wapi, kwa sababu ushindani wao pia ulikuwa ni mkubwa. Wizkid Ayo Asivia ana milioni 15 vile, bado ana milioni 15. Diamond Platnumz pia bado na yeye ana milioni 15. Watu walikuwa wanasema kwamba Wizkid yeye kafollow watu wachache sana ukilinganisha na Diamond, ambapo Wizkid yeye kafollow watu 824, lakini vile vile posti zake ni mbili tu. Unaona bwana. Sasa Diamond Platnumz yeye aliyowafollow watu ni wengi sana, watu 1285. Vile vile ana posti 8432, ambapo Wizkid yeye ana posti mbili tu. Kwa hiyo watu pia wakawa wanaongelea utofauti huo kwamba bwana Wizkid yupo juu kuliko Diamond Platnumz, kwa sababu Wizkid yeye kafollow watu wachache, lakini vile vile posti zake ni chache sana. Unaona bwana, kuliko Diamond Platnumz. Lakini yote na yote, cha msingi followers wanalingana, na sasa hivi pia tunatafuta bingwa ni nani kati ya Diamond na Wiz, lakini vile vile tunatafuta bingwa ni nani kati ya Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto. Ni bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily.